Karibu sana, huu ni Mjadala, nami ni Samson Charles. Siku za Jumanne huwa tunakuwa hapa na mijadala ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, kisheria na kadhalika. Leo tunakwenda kuangazia suala zima la lishe. Maswali yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na lishe, mengi mno ya kutosha, katika kipindi ambacho tunakabiliwa na masuala ya udumavu. Hauwezi ukaamini mpaka mkoa wa Dar es Salaam ambao tuko hapa kuna watu wana udumavu. Yaani hapa hapa Dar es Salaam kuna udumavu ambao tunapokea vyakula vingi kutoka maeneo kadhaa. Wataalamu wa lishe ambao watakuwa hapa watakuwa vivyo wakipokea maswali yako kupitia namba yetu ya simu, bila kusahau Facebook, Instagram na X kwa jina la East Africa TV. Na ndani ya studio hapa nipo na Mwanamvua Zuberi. Mwanamvua Zuberi huyu ni afisa lishe hapa mkoani Dar es Salaam. Unamwona amekaa kilishelishe, ukimpa msosi unapita fyu. Tupo vivyo na Milton Biemerwa, katibu wa asasi inayojihusisha na masuala ya lishe ya Limata, yuko na hapa, ni naye ni mtaalamu wa lishe. Karibuni sana nyote ndani ya studio.
Asante sana.
Dada Mwanamvua, karibu sana. Tukianza na wewe mtu akitaka kufahamu kiwango cha udumavu kwa mfano hapa Dar es Salaam, hali ikoje?
Asante sana. Kwanza tuna viashiria mbalimbali vya lishe ikiwemo udumavu, ukondefu, uzito pungufu na upungufu wa damu na vingine, hata uzito uliozidi na uliokithiri. Kwa hiyo kwa kiwango cha udumavu ni asilimia 18.4 kwa mkoa wa Dar es Salaam, na hichi kiwango ni kwa watoto waliokuwa chini ya umri wa miaka 5.
Okay.
Kiwango hichi kinaelezewa kwa watoto waliokuwa chini ya umri wa miaka 5 kwa sababu mtu mzima ambaye amedumaa tayari alishadumaa, hawezi kurekebishika. Kwa hiyo hakuna umuhimu kutangaza kwamba huyu mtu mzima tayari amedumaa.
Samahani, kwa hiyo unataka kuniambia tuna watu wazima ambao tuko nao walishadumaa wakiwa wadogo?
Wapo walishadumaa wakiwa wadogo, kwa sababu udumavu ni tafsiri ya urefu kwa umri, kwamba mtu hawezi kufikia kiwango cha ukuaji kulingana na umri wake. Na sheria ya
Samahani, unazungumzia ufupi.
Yes, nazungumzia ufupi ndio udumavu.
Kwa hiyo ikitokea mtu kwa bahati mbaya akiwa mfupi, kumbe ni tatizo, sio kwamba ni wanaita vinasaba sijui jinsi. Ni shida ya lishe.
Sehemu kubwa ni shida ya lishe. Yes. Kwa hiyo na udumavu unaweza kurekebishika katika kipindi cha miaka 2 kuanzia mtoto anapozaliwa. Ukizingatia lishe, mtoto yani anaweza kurekebishika udumavu, lakini zaidi ya hapo hawezi kurekebishika. Ndio maana takwimu zinatolewa kwa watoto waliokuwa chini ya umri wa miaka 5.
Samahani hapo hapo. Kwa hiyo unadhani watu ambao walishapata udumavu wanajijua au wanahisi ni hali ya kawaida tu?
Kwa sababu sasa hivi elimu imekuwa, sayansi inaelezwa. Kwa hiyo zamani unajiona tu ni kimaumbile kwa sababu baba yangu mfupi, mama yangu mfupi. Lakini sasa hivi sayansi imekuwa, tafiti zinafanyika, mambo yanaelezwa. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nilivyokuwa mdogo sikujijua kama nimedumaa.
Kwa hiyo wewe hapo ulipo una udumavu?
Lakini baada ya kusoma kumbe nikagundua kwamba katika kipindi cha chini ya umri wa miaka 5 kuna kosa la kilishe lilitendeka pale.
Umedumaa. Lilifanyika.
Yes.
Okay. Unaweza wengine ukawa umewapa taarifa ya kwa surprise kidogo, kwa maana kwamba kumbe sio nasema maumbile yako. Wamekosea wazazi mahali fulani, jambo ambalo halirekebishiki.
Kwa umri wangu tena huwezi kurekebishika. Yaani mimi au hata mtoto pengine mtu aliyokuwa na umri wa miaka 10 na ngapi huwezi kurekebishika. Akila zaidi kitakachofanyika atafanya nini?
Atanenepa, kurefuka.
Atanenepa, lakini hawezi kuongezeka urefu.
Urefu ndio kiashiria.
Yaani hicho ni kiashiria cha udumavu. Ndio maana yes.
Urefu ni kiashiria kwamba huyu mtu
Udumavu. Ndio maana nikakwambia hali za lishe tunazipima katika viashiria tofauti tofauti. Tuna urefu kwa umri ambao ni udumavu. Sawa eh? Tuna uzito kwa umri ambao huo ni uzito uliopungua au uzito uliozidi. Lakini pia tuna ukondefu ambao ni uzito kwa urefu.
Okay.
Yes. Kwa hiyo sasa katika mkoa wa Dar es Salaam udumavu tunao asilimia 18.4. Hii asilimia 18.4 nikitaja kwa asilimia inaonekana kama ni ndogo, lakini ni zaidi ya watoto 130,000 wamedumaa. Na pia ukiangalia athari za udumavu inaenda kuathiri hadi ubongo. Sayansi inatuambia hivyo. Kwa hiyo watoto waliodumaa Hawatoweza kufikia kiwango kizuri cha kufikiria, cha kusoma, cha kutoa maamuzi wakija kuwa watu wakubwa. Kwa hiyo ndio maana unaona sisi wataalamu wa lishe tunapambana sana na kiashiria cha udumavu, kwa sababu mtu akiwa mkondefu, amekonda, ukimpa chakula ataweza kunenepa, atakuwa na uzito ambao uliokuwa sahihi. Lakini mtu akiwa amedumaa, akifikisha zaidi ya miaka 2, akipita hapo, hatuwezi kurekebisha. Na kama amedumaa mwili na ubongo pia, akija kuwa mtu mzima, atakuwa ni mtu mzima ambaye hana maamuzi yenye tija katika nchi.
Unajua wakati unazungumza leo matokeo ya darasa la saba yametoka.
Yes.
Wanafunzi kama kawaida kwa baadhi wameandika matusi. Yaani mwaka jana waliandika matusi, mwaka juzi mimi nikaa najiuliza wakati tunatoka, na kuwaje mtu anaandika matusi? Wengine wamefutiwa matokeo. Kumbe tunaweza tukawa tunajaribu kuwalaumu, kumbe ni wadumavu tayari.
Sasa hiyo siwezi nikaizungumzia hivi ambavyo ni very general, kwa sababu unaweza ukamkuta mtu ambaye tayari ameandika matusi, lakini ukimpima ikawa vipimo vyake haviashirii kwamba ni mdumavu.
Yuko vizuri.
Kwa hiyo kuna sababu za kimazingira, kuna masuala ya malezi na makuzi, vitu vyote hivi vinaweza vikaathiri watoto wanapoweza kufikiria.
Labda ni tatizo la afya. Sawa, nitarejea kwako, ishia hapo.
Karibu.
Bimiero naye tuje tugawane dakika hapa. Kwa maana ya kwamba swali linakuja ile ile la kipindi chetu leo. Elimu zaidi kuhusu lishe inahitajika?
Okay, na nashukuru sana. Kimsingi nikirudi kidogo hapa alikomaliza dadangu, watu wasije wakaogopa, si kila mtu mfupi amedumaa.
Mwanamvua. Aha.
Yes.
Sio kila mtu mfupi kadumaa.
Yes, kwa sababu kuna kitu wanaita BMI, Body Mass Index. Kwamba urefu na umri. Imagine kama mimi hapo ungekuwa unaniona na urefu kama hii chupa at this age, definitely nimedumaa.
Kwa kweli
Lakini kuna ambao wana ufupi ule kwa sababu nyingine nyingine wako wafupi. Sasa kwenye swali lako uliosema kwamba elimu ya lishe ina umuhimu, inahitajika kwa kiwango kikubwa.
inahitajika.
Nitasema hivyo kwa sababu kwamba tukubali kabisa kwamba Tanzania tuna tatizo la utapiamlo, udumavu, tatizo tunalo. Na tunalo mfano mzuri wa kwanza kabisa, Mheshimiwa Rais Mama Samia ana address swala la lishe, lishe, lishe katika almost kila mkutano wake anaozungumza. Takwimu za kitaifa, ndio maana dada amekutajia kwa Dar es Salaam tuko hivyo, tena ukashtuka. Hiyo Dar es Salaam cha mtoto, kuna mikoa ambayo udumavu huko mpaka 50%, 40, 30. Tena mbaya zaidi mikoa ambayo ni food secure, ni wazalishaji wazuri sana wa chakula, lakini udumavu uko juu.
Inazalisha.
Kwa hiyo ukiangalia hapo tu kwa namna hiyo tu unaona tatizo si upatikanaji wa chakula, tatizo linaweza likawa ni uelewa mdogo wa jamii kuhusu masuala ya lishe. Kwa hiyo elimu hiyo ni muhimu na inahitajika kwa kiwango kikubwa.
Okay. Sawa. Dada Mwanamvua, kuna wengine kabla hujashusha pointi zako za chini ulizoorodhesha, anaweza akataka afahamu chap chap. Kuna mama umewashtua kidogo kwa mtoto wa umri wa miaka chini ya miaka 2 na of course chini ya miaka 5 ambaye anakosea.
Chini ya miaka 2.
Ni nini? Kwa sababu unakuta hapa mtoto sana sana ni uji, alafu mzazi anakimbilia kumwachisha nyonyo ili awe anawahi kazini, anamwacha na dada pale ndani. Alafu piga sana majuisi, uji, tori. Ni hapo ndiko wanakokosea ama wanapatia ama wanakosea.
Sawa. Tukizungumzia chini ya miaka 2, tunasema sisi wataalamu wa lishe tumezihesabu katika siku, ni siku 1000. Hizo siku 1000 sio tu baada ya mtoto kuzaliwa, ni kuanzia siku mimba ilivyotunga.
Okay.
Kwa hiyo ukuaji na maendeleo ya mtoto inategemea kipindi cha ujauzito, mtoto alivyokuwa yuko tumboni, alirutubishwa vipi, akakua vipi, na kipindi atakapokuwa amezaliwa alilishwa vipi mpaka atakapofika umri wa miaka 2.
Kwenye kurutubishwa pia kuna mtu anaweza kaulizwa. Yaani maana yake wakati anatungwa, si ndio?
Wakati anatungwa, je, alipatiwa virutubishi vyote vinavyohitajika katika ukuaji, katika utengenezwaji wa viungo vyake yeye mtoto? Kwa mfano, sisi Tanzania na pengine nchi nyingine tuna sera ya kuwapa kina mama wajawazito vidonge vya kuongeza wekundu wa damu, folic acid na ferrous sulfate, vinaitwa FEFO, tunavikatisha kifupi. Sasa vile vidonge Au nutrients zilizopo katika vile vidonge ni muhimu katika kutengenezwa kwa viungo vya mtoto na maendeleo ya mtoto akiwa yuko tumboni. Na ukiangalia utengenezaji wa viungo vya mtoto mwingi katika viungo muhimu kama ubongo na mifupa vinatokea katika siku za mwanzo za mimba kutungwa. Lakini kina mama wengi wajawazito wanajigundua akiwa mjamzito ikiwa ni kipindi zaidi hata ya mwezi, pengine miezi mitatu, tayari mtoto ameshatengenezwa na tayari kama ni upungufu wa vitu umeshafanya nini, umeshapatikana.
Ishatokea.
Kwa hiyo sasa ndio maana tukirudi katika mada yetu kwamba je, ni muhimu elimu ya lishe, kama nimezingatia vizuri, elimu ya lishe ni muhimu kwa sababu kama hasa kwa kina mama walio katika umri wa kuzaa wanahitajika kuwa na akiba ya virutubishi tumboni kabla hata mama hajapata ujauzito.
Ndio.
Kwa sababu mama akipata ujauzito atahitaji virutubishi kwa ajili yake mwenyewe, lakini pia kwa ajili ya mtoto aliyembeba tumboni. Tukija sasa kwenye lishe ya huyu mtoto, mtoto anapozaliwa miezi 6 ya mwanzo mtoto anatakiwa anyonyeshe maziwa ya mama peke yake bila kuchanganyiwa na kitu chochote, hata maji. Kwa sababu maziwa ya mama ni lishe iliyokamilika, inampatia mtoto virutubishi vyote anavyohitaji katika kipindi hicho cha miezi 6 ya mwanzo. Lakini mtoto akishafikisha miezi 6 kuendelea, anatakiwa aendelee kunyonyeshwa pamoja na kupewa vyakula vingine vya kulikiza. Kwa hiyo akinyonyeshwa atapata virutubishi vilivyokuwepo kwenye maziwa, lakini vile virutubishi havimtoshi kwa sababu huyu mtoto tayari ameshakuwa anahitaji vyakula vya nyongeza. Kwa hiyo hapa tunasema mtoto achanganyiwe vyakula vingine. Na tukisema vyakula vingine, sio mtoto lazima apewe uji tu. Watu wamezingatia uji, nafikiri kufikiria kwamba huyu mtoto atakuwa hawezi kumeza au nini, lakini tukumbuke mtoto haishi miezi 7, anakuwa. Mtoto kadiri unavyomwona akikua kwa umri, akikua kwa mwili, hata ogani zake za ndani pia zinaendelea kufanya nini? Kukua, na zinatakiwa zifundishwe vitu kidogo kidogo. Kwa hiyo ukimpa mtoto uji unamchelewesha kukua mafinzi, kukua meno. Kwa hiyo tunatakiwa mtoto kadiri anavyokuwa wiki, mwezi, tuendelee kuongeza ule uzito wa chakula kila siku. Mtoto mdogo anatakiwa apewe vyakula kutoka katika makundi 6 ya chakula. Unamtengenezea kulingana na uwezo wake yeye wa kutafuna. Kama ni viazi mfano, utamsagia na karoti, utamchanganyia na kisamaki kidogo, kwa sababu yeye ni mtu anahitaji hivyo virutubishi.
Vitu.
Kama wewe mtu mzima unavyohitaji nyama, na mtoto naye pia anahitaji. Kwa hiyo utakachozingatia ni kwamba huyu mtoto hana meno, hawezi kutafuna. Kwa hiyo nyama nitampa nyama, isipokuwa nitaiponda ponda ili mtoto aweze kumeza.
Unatuangusha si ambao tulizaliwa tujui tulipewa nini. Nataka nikuonyeshe Milton Byemerwa. Nitakuonyesha picha za baadhi ya vyakula ambavyo sasa hivi kabla tujaelekea Manyara, baadhi ya vyakula ambavyo watu sasa hivi ambao wamekuwa watu wazima ndo wanaona, unaona huu ugali sijui kidogo na nini, nyama hizo unazosema, makange hiyo, ngoma zimepigwa, na ni vyakula kwa asilimia kubwa vinapigwa mchana, na ndivyo watu wazima kwa sasa hivi. Mpaka night kama hii mtu anakung'uta ugali kama ule pale, anaenda zake kusleep. Hilo ni bonge la kande. Watu kwa sasa hivi wako katika eneo hili hapa tunavyozungumza, yani ukimwambia mtu lishe anapata hiyo picha.
Ndio.
Afu dada Mwanamvua hapa ametuchukua toka mimba inatungwa.
Ndio.
Sasa kipi ni kipi, yakiwemo miogo unayoiona hapo. Siku hizi miogo mingi sana kwenye mabahari huko fukweni.
Kimsingi hiyo menu ulionionyesha haina shida sana.
Okay.
Shida tulionayo ni namna ya kupangilia mlo kamili tunaokula. Kama alivyoongea dada hapa, ningetamani tena nirudi hapo kwanza wakati naenda kujibu swali lako. Tangu day zero, ile siku ya kwanza mimba inaenda kutungwa, mama anayeenda kupata mimba hiyo anahitaji kuwa na afya njema, yaani mlo wake, mwili wake uwe na virutubishi muhimu, hasa vitamini na madini. Sasa anapopata ujauzito huo, kwa sababu kama alivyosema, kiumbe kile, yule mtoto, ubongo wake na maeneo muhimu kama mishipa ya fahamu, uti wa mgongo, yanatengenezeka ndani almost siku 28 from lile yai limetungwa. Na kama kuna changamoto ya kilishe ambayo mama yake anayebeba huo ujauzito anayo, nitaongelea vitamin moja inaitwa folic acid. Kama mama ana upungufu wa vitamin ya folic acid hiyo, kuna uwezekano mkubwa wa huyo mtoto uti wake wa mgongo kushindwa kufunga vizuri, Unajua uti wa mgongo uko kama zipu ya hata zipu ukiwa unafunga begi au suruali, ikiacha meno mawili matatu hajaunga haifungi.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Haifungi pale.
Mwishowe kila unapopandisha yenyewe huku inaachia. Na mtoto uti wake wa mgongo ndani ya siku 28 zile tangu yai limeingia ndo anaumbwa hiyo na ubongo wake. Sasa kukiwepo na shida yoyote ambayo mainly kama mama alikuwa ana vitamin ya folic acid wakati anapata mimba hiyo, ana chance ya kupata shida ya unaosikia watoto wamezaliwa na mgongo wazi. Lakini hata udumavu aliongelea dada, mtoto anaanza nao kwenye early stage za namna hiyo. Ndio naona hapa kama ulivyouliza swali, tunagombana watoto shuleni hawafundishiki, hawaelewi, hawafanyi nini. Changamoto kubwa nyingi iko tangu walipopata udumavu wakiwa wadogo. Na kama alivyokuambia, ni rahisi kuprevent, ni rahisi kuzuia udumavu, lakini si rahisi kureverse, si rahisi kurehabilitate kama mtoto alishapata changamoto.
Mm.
Hata hiyo niliyosema ya mgongo wazi, akishazaliwa nayo ni maisha yake yote atakuwa na hiyo changamoto.
Mgongo uko wazi.
Immediately madaktari wataenda kufunga kuokoa maisha yake na ataendelea kusurvive.
Mm.
Lakini kama amecheleweshwa, na ambacho ni tatizo kubwa liko hivyo, wengi kule vijijini mtoto akishazaliwa hivyo, wao haraka wanachukulia kwamba amelogwa, ni ushirikina, ni kwa mganga wa kienyeji.
Mm. Kwa mganga wa kienyeji.
Sasa tukirudi kwenye ile uliyosema, mitindo ya maisha inatupeleka kula ile menu uliokuwa unaonyesha, makange, baga, everything.
Mm.
Lakini unakuta mlo kamili si kwenda kwenye makange, ni vyakula vyetu vilivyokuwa unavisemea hivi vya kawaida tulivyo navyo, provided vio kwenye uguse makundi yote matano muhimu ya chakula. Of course kuna la sita kama maji ninavyopiga hapa, nayo ni chakula muhimu.
Okay.
Lakini tuhakikishe kila mlo wako una kipande cha tunda, una mboga za majani, kasamaki kapo kama kanapatikana, kanyama, unaona, kaugali, sio kama huo nilioona kwenye picha ulionionyesha ugali sijui kama ulikuwa wa mtu mmoja au wa familia. Yes, lakini mitindo ya maisha imetupelekea kula vyakula vingi ambavyo viko kwenye ma supermarkets, viko kwenye design za namna hiyo, badala ya kula vyakula vyetu asilia.
Mm.
Lakini changamoto nyingine ni mtindo, namna tunavyoandaa vyakula vyetu vile.
Ah.
Nimeona kwenye menu ulionionyesha kuna mazagazaga mengi sana.
Eh. Mazagazaga eh. Eh. Kama hiyo ni saladi.
Unakuta hata yes.
Saladi ya maana. Mm.
Hata mboga ya majani sometimes unakuta inapikwa kama maharage.
Ah.
Saa nzima mboga ipo inapigwa nazi, inapigwa everything.
Na hii
Kwa ladha inapendeza, ukipiga una enjoy, lakini in real sense nutrients zote umeziacha jikoni.
Umeisha.
Kwa hiyo hilo ulilosema ni kwamba tunaathiriwa na mitindo ya maisha, tunaathiriwa of course lifestyle. Kuna wengine anadhani akiwa na uwezo ni kupiga hizo design za baga na nini na makange, lakini issue si uwezo wa kipato, ni kuzingatia mlo kamili, mlo ulio na lishe muhimu umekaakaaje, na ndo unaweza kutusaidia.
Mm. Mm. Sawa sawa, huyu ni Milton Biemero ambaye vile vile ni mtaalamu wa lishe. Huenda umepokea taarifa mbaya kuhusiana na mtoto kutungwa siku ya kwanza. Kumbuka vijana wanakutana michakato tofauti tofauti, mmekutana kwenye matamasha huko, mimba tayari shwa. Mlikuwa mna maandalizi. Sasa mnaweza mkapata changamoto. Sasa wataalamu, tuelekee pale Manyara, tunataka tukaone uelewa wa wananchi kuhusiana na masuala ya lishe. Sawa, eh? Mtawasikiliza kwa makini, nyie ndio wataalamu. Hawa ni wananchi wanaowakilisha wananchi wote. Mohamed Chumvi yuko tayari kuzungumza na wananchi wa Ishuo Manyara kuhusiana na elimu ya lishe.
Asante sana hapo studio Samson Charles na wenzako hapo. Na mada hapa Kiteto tumeichukua kama jinsi ilivyo. Kubwa zaidi tunaangalia ama tunaangazia kile kinachoelezwa kuwa kwa nini utapiamlo unaendelea kujitokeza. Na hapa ni Kiteto, eneo la stand. Tupo hapa stand, tunataka kujua kwamba pamoja na uwepo wa jitihada kubwa za wananchi, wakulima na wafugaji, wakulima wao wanazalisha kwa wingi hapa Kiteto mazao aina mbalimbali, lakini pia kuna ufugaji nao wanapambana kuhakikisha kwamba kwa namna moja ama nyingine kwamba kuna kuwepo na mifugo kama vile mbuzi, ng'ombe na hata kondoo. Kwa nini utapiamlo unaendelea kujitokeza kila kukicha? Hapa nao wadau hapa, tutazungumza kwa pamoja kuona nini kinachopelekea kuwepo kwa utapiamlo hapa Kiteto na wakati kuna wakulima na wafugaji. Hebu tuambie, Kiteto tunaambiwa kwamba kuna swala la utapiamlo ambao sasa unakithiri au unaendelea kujitokeza kila kukicha. Unadhani shida iko wapi?
Swala la kwanza nadhani ni elimu. Wamama wanapofika pale hospitali wanahitajika wapewe elimu ya kutosha, kwanza kuhusu vyakula, cha pili kuhusu malezi, kwa sababu watu wengine wana watoto lakini watoto wao wametelekezwa kwa mabibi zao, na wengine wana watoto, watoto wao wameachwa mtaani. Kwa hiyo wanashindwa kupata kile chakula stahiki kwa wakati.
Utapiamlo unaofahamu?
Upo eh.
Inakuwaje? Jina lako?
Mtoto anakuwa na tumbo kubwa. Mimi naitwa Marahma.
Aha, Mama Rahma, hebu tuambie, unawezaje kujua kwamba huyu mtu ana utapiamlo?
Mtoto anakuwa tumbo na tumbo kubwa, alafu na tumbo lenyewe ni gumu kutokana na vile vyakula anavyokula.
Kwa kawaida huwa anakula vyakula vya aina gani?
Mara nyingi kwa sisi mfano na uchumi wetu huwa ni kifedha hamna. Maana unajakuta mtoto wa usiku anakula ugali, mchana anakula ugali, ndo inatokana hivyo.
Hivi ugali ndio unaopelekea utapiamlo?
Unapelekea pia.
Tuambie tufafanue namna ambavyo ugali unaweza ukasababisha utapiamlo.
Mfano wakati wa asubuhi mtoto anatakiwa apewe chakula laini, mfano uji, aidha mtoli au vitu vingine vilaini laini tofauti na ugali. Sasa unakuta kwa fedha tulizonazo sisi hazikizi hivyo uhitaji wa hivyo vyakula. Anapewa ugali asubuhi, baada ya kupewa au uji, anapewa ugali.
Unaofahamu utapiamlo?
Ndiyo.
Jina lako?
Asha Msuri.
Hebu tuambie Asha. Nini kinachopelekea uwepo wa utapiamlo?
Ni lishe duni. Ni lishe duni, yani ni ukosefu wa chakula mwilini. Na watoto wengi wanaopata utapiamlo ni watoto wa chini ya miaka 5. Kwa hiyo wanakuwa yani hawapati tuseme tu vyakula kwa wakati, tangu asubuhi mpaka jioni.
Isuja, hebu tuambie, wale watoto ambao wanapata utapiamlo wengi wao ni wale wanaishi katika mazingira gani na wako wapi?
Mazingira mara nyingi huwa wameachwa na wazazi, wengine ni wazazi wao, mabwana wao wameshaondoka, wanabaki wenyewe, wanakaa kwa bibi. Sana sana akipata chakula cha shule ndio hicho hicho, kesho anarudia hicho hicho. Unaona? Na chakula cha shule mara nyingi ni makande, hakuna chakula kingine kinachotumika kule shule. Kwa hiyo mtoto lazima awe na tumbo ligumu. Kwa hiyo lishe ni muhimu, wapate elimu, wawatembelee na wazazi wale ambao wanaishi mazingira magumu zaidi, watembelewe, waorozeshwe ili waingie kwenye hali ya kusaidiwa hata na TASAF.
Kwa mara ya mwisho kumuona mtoto mwenye utapiamlo ni lini na anakuwaje? Karibu.
Kwa jina naitwa Hasani Musa. Mtoto mwenye utapiamlo na muda kidogo, lakini naweza nikasema hata hii umri unachangia, kwa sababu watoto sasa hivi wanabeba mimba wakiwa wadogo, hali ya kuwa hawajui malezi ya watoto. Sana sana unakuta mtoto akishajifungua, mtoto ameanza kutembea, anamwachia bibi au anamwachia babu yake. Wengi na maana wanakuwa hawafuatilii watoto. Mwisho wa siku ndio hivyo unakuja kukuta, na hususan huku kwetu vijijini, yani semina kama hizi zinakuwa sio mara nyingi sana kutembelea katika vituo vyetu.
Unadhani kipato, aina ya maisha ya watu wanaoishi inaweza ikapelekea tatizo hilo la utapiamlo?
Sio kweli bwana, ni kule kuzingatia tu, kwa sababu hata uji mtoto akinywa hawezi pata utapiamlo. Akila ugali hata na mlenda hawezi pata nini? Utapiamlo. Ila sema kinachohitajika ni elimu, labda kama walivyosema wadau wenzangu, elimu inahitajika,
Elimu aina gani?
elimu ya afya na malezi ya mtoto. Yaani ni elimu ya afya ya mtoto na malezi bora. Yaani hawa watu wa afya wanatakiwa watoe sana elimu ya sasa vijijini, hata mashuleni, hata kliniki. Kwa sababu mtoto anayekuja kutelekezwa labda kwa bibi kama wanavyosema, Wakati mama bado anamnyonyesha, si anaenda kliniki? Akipata elimu ya kutosha atamwacha mtoto?
Hawezi kumwacha. Ila sasa unakuta
Au akitoka akimwacha nyumbani, si lazima alete mahitaji muhimu ya mtoto?
changamoto nyingine, unakuta msichana amebeba ujauzito, haendi kliniki kwa wakati, unakuta anakuja kwenda kliniki mimba labda ina miezi 5 au ina miezi 6. Kwa hiyo kuna kinga za mwili za mtoto anakuwa hazipati kwa muda sahihi.
Unataka kusema kwamba hawa wanayopata mimba wanakuwa chini ya umri unaotakiwa na ndio unayopelekea hili swala la utapiamlo?
Kwa umri sio sana, kwa sababu msichana anapokuwa amebeba ujauzito
Hebu ngoja. Mtoto wa Kimasai anaolewa akiwa na miaka mingapi?
Sasa hata miaka 12 wanaolewa.
Miaka 12, unasikia? Anaweza akawa na elimu ya lishe.
Wamasai hata kama anaolewa miaka 12 na anazaa akiwa na miaka 13, 15. Lakini wale ni wafugaji, watoto wao wanalishwa mpaka samle.
Hivi watoto wa kifugaji uliwahi kusikia wana utapiamlo? Yaani tumbo kubwa. Hivi tumbo kubwa ndio utapiamlo?
Ni udhaifu, anakuwa na udhaifu zaidi. Utapiamlo unaweza ukawa na kamwili kazuri tu lakini udhaifu zaidi, yani anakuwa dhaifu mtoto, anakuwa yani ana hali ile ambayo yani
Tumbo kubwa, anavimba mashavu, miguu, umu, anakuwa hana nguvu.
na udhaifu.
Na umeona hao watoto
Nishaona muda tunaishi nao, lakini wapo ndio.
unaishi nao. Unaishi nao na hali iko hivi. Kwa hiyo unasema si swala la chakula, ni swala la nini?
Ni uzembe wa wazazi.
Uzembe wa nani? Anazungumzia swala la uzembe wa wazazi. Hivi wewe ni mzembe?
Inategemea nikawa mzembe au nisiwe mzembe kutokana na maisha yangu yalivyo.
Hebu tuambie kwenye swala la maisha linahusiana vipi na utapiamlo?
Yaani unajua kama hela huna, jinsi ya kumiliki wale watoto hutaweza. Ni lazima watoto labda wakipiga mlo wa asubuhi hadi kesho asubuhi. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni shida kwa mtoto.
Na mpaka hawa watoto iwe hivyo, umewapataje sasa?
Labda nimewapata baba yao akaingia mitini.
Ni mmoja au wawili au ngapi?
Hata kama wakiwa wawili, mmoja, ndio hivyo. Yani ina maana kama hela sina, kazi sina, nini sina. Kwa hiyo mpaka hapo unategemea nitafanyaje?
Hivi unaweza ukatatuaje hili la umaskini na swala la utapiamlo? Nini serikali ifanye nini sasa?
Serikali kwa hapo kuna namna nyingi sana. Nadhani kutatua hili swala la utapiamlo, swala la kwanza ni kuunda tume ya kuwapa elimu wazazi na kuhakikisha kwamba hata wasipofika pale mahospitali wawe watu ambao wapo special kabisa kutembelea mitaani kuhakikisha kwamba wanawapa wazazi elimu ya lishe ya watoto, hata kama hauna kile ambacho ni kikubwa zaidi, lakini hata kile kidogo ambacho ulichonacho unaweza kukitumia vizuri kumzingatia mtoto.
Wewe unadhani kwa hapa Kiteto ni stahili, yani tunapaswa tuwe na watoto ambao wana tatizo la utapiamlo? Karibu.
Hapana, tustahili kuwa na watoto wenye utapiamlo. Kwanza kabisa kusema serikali itoe mafunzo kwa wazazi kuhusu elimu ya lishe kwa watoto. Pili, kingine watoe uwezeshaji, mifano hii mikopo ya Mama Samia kuwawezesha wanawake jinsi ya kulea watoto wao. Yaani mfano mtu akipata hapo mkopo ataweza jinsi ya kufanya biashara ili kulea nini? Kulea watoto wake. Iko hivyo.
Anasema mkopo ukipatikana mkopo tayari tutakuwa hatuna watoto ambao wana utapiamlo. Ni kweli?
Ni kweli kuna mama wengi kweli wanapenda kujishughulisha, ila mitaji hawana. Na mama ndo kila kitu kwa watoto.
Kwa hiyo ukiwa na pesa manake hakuna utapiamlo.
Utapiamlo bwana, kuna wengine wanazalishwa lakini anaenda kulea na yule mtoto na mwanaume mwingine. Kwa nini asipate utapiamlo?
Kwa mtoto ananyimwa chakula.
Anapata vitu ambavyo sio vya kwake. Ni lazima awe na utapiamlo.
Hebu tueleze. Mtazamaji, twende pamoja. Ehe, inakaaje?
Yaani inakaa hivi, ni kwamba msichana anazaa. Akishazaa pale, anapoenda amezaa na mwanaume mwingine. Anapoenda kulea yule mtoto analea na mwanaume mwingine. Kwa hiyo lazima mtoto alelewe ovyo ovyo. Hawezi kulelewa kama mzazi, kama wazazi wawili. Kwa hiyo napo hapo elimu kule wanapofikia muda wanakaribia kuzaa, waelekezwe kwamba huyu uliokuwa naye ndio mlezi, ukae naye huyo huyo.
Mwandishi, mimi ninachoona wanawake tuwezeshwe, tulee familia zetu.
Na si vinginevyo.
na si vinginevyo. Hayo mengine atakuwa ni kona kona.
Sio wanasema wanawake nani siku hizi mnaweza.
Tunaweza ndio, lazima tuwezeshwe ndio tuweze.
Kwa hiyo lazima. Kama hamjawezeshwa hamtaweza.
Ndio hivyo tunaungaunga na watoto wanakula.
Mtazamaji wa East Africa, hapa tulikuwa tunazungumza kuhusiana na kile kinachoelezwa kuwa kwa nini utapiamlo, hasa ikizingatiwa kwamba Kiteto tunazalisha mazao aina nafaka kwa wingi sana, tunafuga sana. Hivi chakula hiki hakiwezi kafanya watu wakaishi salama, hakiwezi kawatoa hawa watoto ambao wanaonekana na utapiamlo wasiwepo. Tulikuwa tunazungumzia hilo, bila shaka umesikia wadau hapa, lakini pia wenzangu hapa wakizungumzia hilo kwa undani zaidi. Hadi kufikia hapo, kwa hapa Kiteto hatuna la ziada. Ni kuachieni nyinyi watu wa studio hapo muweze kuendelea na mjadala huo. Kwa sasa, kwa heri.
Kwa kweli tulikuwa hatufahamu. Niwashukuru tu vijana wangu ambao wamekuja na hii idea. Tulikuwa tunakwenda, ujue, wengi tunajua kwenda kuona watoto yatima, kuona wajane, lakini kuna kundi ambao tunalisahau ambao ni la muhimu sana. Kwa kwetu sisi huu utakuwa ni mwanzo na tutaendelea kufanya hivi mara kwa mara.
Tuliona ni vizuri tukashiriki katika kuleta tabasamu kwa mabinti zetu ambao wengine ni wadogo zetu, wengine ni watoto wetu, kwa sababu tunajua kwamba kuna changamoto ambayo wanaipitia hasa inapofikia wakati mtu anaweza kukatiza masomo kwa ajili ya hedhi isiyo salama. Kaona basi ni vizuri tukaungana nao.
Ukimsaidia mtoto wa kike unaisaidia jamii.
Tumefurahi sana kuungana na nyinyi, tunawapongeza kwa kazi mnayoifanya. Mimi ni msichana pia, ninahitaji kutumia hizi pads pia, kwao ninawajali na hata hao pia ambao wako huko sehemu ambazo at least wanakuwa na uhitaji wa kutumia hizo pedi. Tunawashukuru sana, tutaendelea kuwa pamoja na nyinyi. Tuseme Selcom Bank tunawapenda na pia tumewaweka moyoni.
East Africa TV na East Africa Radio kwa kushirikiana na Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA tunakukaribisha katika kampeni yetu ya Namthamini ili uweze kuchangia taulo za kike, vifaa vya ujenzi, tuweze kumweka mtoto wa kike shuleni.
Namthamini, nasimama naye.
Tunakukaribisha kuwa sehemu ya Mama Lishe 2024 kwa kutangaza biashara yako. Wasiliana nasi kupitia 0787 633 313. Mama Lishe 2024, bila wewe hatutoboi.
Together tunawakilisha.
Karibu tena, huu ni mjadala. Mimi ni Samson Charles. Tumetoka pale mkoani Manyara kwa Mohamed Chumvi na wadau. Hapa studio nikiwa na wataalamu wa lishe Mwanamvua Zuberi na Milton Biemerwa. Biemerwa, ulikuwa unaona wananchi, umegundua nini?
Kikubwa kabisa katika mjadala wa Manyara huo ni uelewa mdogo wa jamii kuhusu masuala ya lishe kama tulivyotangulia kusema. Na kimsingi Manyara ni mojawapo pia ya mikoa ambayo ina changamoto ya kilishe. Kwa hiyo kama mjadala ulivyokuwa unasikia wengine wanakuambia tuna pesa, hatuwezeshwi, lakini Manyara wenyewe wameadmit kwamba wazalishaji wa mazao, nafaka, mazao mengi na ni wafugaji wazuri.
Hawana pesa.
Kwa hiyo kule maziwa, nyama si changamoto kubwa sana. Kwa hiyo bado tunarudi pale pale kwamba ajenda ya lishe bado kuna communication gap, bado haijaingia kwa wingi sana kwa jamii. Pamoja na kwamba ajenda yenyewe ni ajenda ya dunia. Tatizo la udumavu utapiamlo si kwa Tanzania tu, ni dunia, it's a global challenge. Ndio maana hata malengo endelevu ya dunia SDGs namba 1 na 2 zimeaddress chakula na lishe.
Okay. Na kuna kitu unanikumbusha hapa, hata wachezaji wakipatikana, watu wa scout wakija wa Ulaya kuja kutafuta wachezaji, inasemekana wakishapata wachezaji wetu maeneo huko Afrika Mashariki, mchezaji akifika kule kwa vipimo vilivyoko Ulaya, yani huku kwetu ni mkali, ni bonge la mchezaji, lakini anapewa tu kuku.
Ndio. Ndio.
Sio kumaliza kuku, anapimwa mfupa, anaambiwa bwana, mfupa wako haukidhi. Ila akija kukipiga hapo Mkapa, Bonge la mtu, eh?
Ndio.
Wenzetu unakuta kwa hizo standard pia wanazo kitambo.
Ndio. Ni ajenda ambayo iko duniani kote, lakini hiyo shida kama alivyotangulia kusema dada yangu, kuna uzito uliopitiliza. Kwa hiyo kuna watu wanapiga misosi na nini mpaka wanakwenda kuwa na kiliba tumbo ile unaita ngoma hiyo, unaona. Lakini pia hapa kwetu lishe ni ajenda ambayo serikali imeipa kipaumbele. That's why unakuta hata Mheshimiwa Rais ameingia mikataba ya lishe na wakuu wa mikoa kuhakikisha kwamba swala hilo limesimamiwa. Lakini ajenda ya lishe iko kwenye hata ilani ya uchaguzi wa CCM ya 2020, nadhani kifungu cha 86 something like that. Imekuwa addressed kwamba lazima lisisitiwe na kupewa kipaumbele kikubwa, kwa sababu taifa lenye watu waliodumaa, watu wenye utapiamlo, hata thinking amekwambia dada hapa, hata uwezo mtoto aliyedumaa, hata thinking yake haitakuwa tu darasani, hata akishakuwa mtu mzima kama mimi, kama kule ulikuwa na changamoto za kilishe.
Do, sio mchezo.
Ndio maana maamuzi tunachukua na maamuzi magumu magumu ya ajabu ajabu.
Unajua wasiwasi naopata ni kwamba hawa ndo wanakuja kuwa madereva, wanaendesha basi la mkoa kwa mkoa, kabeba watu karibia 100, anakatiza eneo ambalo unajiuliza huyu dereva hapa kafikiria nini, kapita.
Yes. Definitely yes. Ni kweli. Lakini maamuzi yake. Yes.
Kumbe lishe. Dada Mwanamvua, wakati unawasikiliza wanawake wenzako, kwa asilimia kubwa wanawake wenzako pale Manyara wamechangia, umegundua kwamba una kazi, maki hao ndo ambao wenyewe tunawategemea kukaa na watoto, kulisha. Umegundua kwamba licha ya kwamba wewe una mambo yako hapo umeandika, lakini nadhani ukajifungia tena ndani ujiulize nitoke vipi lishe ieleweke.
Yeah, ni kweli nimegundua kwamba kimsingi tunahitajika kuendelea kufanya kazi. Kazi tunafanya, lakini swala la kubadilisha tabia sio swala unaloweza kulifanya siku moja. Tumekuwa tukiishi kwa tabia za mazoea. Mfano, swala la uandaaji wa chakula. Tuna jinsi tunavyozoea kuandaa vyakula vyetu. Kama mfano mimi kwetu ni Tanga. Yes.
Tanga.
Tuna aina zetu za upikaji.
Kwanza niwape kongole Tanga.
Nimezipokea kongole.
Tanga bwana, mna aina yenu fulani hivi. Nyinyi nasikia hadi maji ya kuoga mnatia iliki.
Sasa mimi huko sipo, huko maeneo hayo sipo.
Sijui ni lishe. Anyways, virutubisho. Labda unajua virutubisho. Sawa.
Mimi nimekuja kuelezea katika masuala ya lishe.
Naam.
Kwa hiyo tuna aina zetu za upikaji. Tutapika mboga, hata ni mchicha, tutaweka nazi, nini. Na hii katika tuna tatizo kubwa la upungufu wa virutubishi, madini na vitamini. Hizi tunaziita ni micronutrient, yaani virutubishi ambavyo vinahitajika mwilini kwa kiasi kidogo, lakini vina umuhimu mkubwa.
Sana. Okay.
Sema uhitaji wa virutubishi katika mwili umegawanyika katika makundi mawili. Kuna macronutrient na micronutrient. Macro ni vile vinavyohitajika kwa kiwango kikubwa, kama mfano wanga ili upate nguvu au protini ili ujenge mwili, hizo ni macro. Lakini tunahitaji micro pia ambazo ni vitamin na madini. Vinahitajika kwa kiasi kidogo, lakini vina umuhimu mkubwa katika mwili.
Mwili.
Mfano vitamini A. Mtu akikosa vitamini A anaweza akapata uoni hafifu mpaka mwingine akapata upofu au upungufu wa damu. Mfano mkoa wetu wa Dar es Salaam tuna tatizo kubwa la upungufu wa damu kwa wakina mama, lakini pia kwa watoto waliokuwa katika chini ya umri wa miaka 5. Asilimia 72 ya watoto waliokuwa chini ya umri wa miaka 5 wana upungufu wa damu.
Wa damu.
Na upungufu wa damu hatuhesabu tu kama upungufu wa damu, lakini una umuhimu mkubwa katika uwezo wa watoto kufikiria. Kwa sababu damu ndio inayosafirisha oksijeni katika mwili, oksijeni iende katika ubongo imfanye mtu aweze kuconcentrate, yani kusikiliza kwa makini, kuelewa darasani. Kwa hiyo sasa hivi vitamin na madini vinapatikana sana katika mboga mboga na matunda. Sasa nyingi zinapotea katika uandaaji. Kuna baadhi ya vitamini zinapotea kwa kuoshwa na maji. Yaani mfano mtu utakuta amekatakata mboga, ameshaikata alafu ndo anaenda kuiosha. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitamini pale pale kwenye maji alipoosha, ingine inabakia mule mule, inakuwa imefanya nini?
Zinaondoka.
Imepotea. Lakini nyingine inaharibiwa na moto. Kwa hiyo ndio maana nikataja kule kwetu kule. Utapika, kwanza utachukua mchicha utauosha, ushaukata utauosha kwenye maji. Baadhi ya vitamini umeziacha kwenye maji ambayo utaenda kuyamwaga. Ukishamaliza utakuja uichemshe kidogo. Ukishamaliza kuchemsha ndo utaongezea na nini? Na nazi. Kwa hiyo ile vitamini ambazo zinaharibiwa na maji zimeshapotea, lakini zile ambazo zinaharibiwa na moto pia zitakuwa zimeshapotea.
Potea.
Ikija wakati wa kula, wewe unachofanya sasa unapata yale makapi mlo, zile fiber basi, yani nyuzi nyuzi zile ndio unazozipata, lakini vitamin na madini zote
Mm. Haupati nani? Mm.
ulishazipoteza. Kwa hiyo ndio maana nikasema tunayo, nimewasikia katika mjadala, nimesikia wenzetu wa Manyara wakilalamikia swala la uwezo, swala la nini, lakini mimi naona sehemu kubwa ni elimu, na sisi wataalamu tupo, tunatakiwa tufanye kazi na tupo katika kufanya kazi.
Mm.
Mfano sisi sasa,
Ehe. Wakati huo nikwambie mtazamaji, namba ya simu iko wazi 0683 802 966. Kuna namba tutaandika hapo kwenye screen yako 0683 80 29 66, na ukipiga simu usipoteze muda, yani usiache TV sauti ikawa juu. Ikiwa juu tunakukata, alafu tunapokea ambaye yuko tayari.
okay, sisi tuko katika maadhimisho ya siku ya lishe ya taifa ambayo ni kesho, na lengo kubwa ya kutengenezwa hizi siku ni kuhakikisha kwamba tunafanya uhamasishaji na kuvuta umakini, yani kudraw attention ya jamii ili kuhakikisha kwamba angalau kuna kitu kinatajika, watu wajiulize maswali nini, mwisho wake tutafikia katika hatua ya kuwa na uelewa wa pamoja na tutafikia kiwango kizuri cha lishe.
Mm. Mm. Mm.
Sasa siku ya lishe ya mwaka huu ina kauli mbiu inayosema kwamba mchongo ni afya yako, zingatia unachokula.
Okay.
Ukiangalia wimbi la magonjwa mengi yanasababishwa na masuala ya lishe, hata magonjwa ya kuambukiza.
Mm.
Mfano, kinga ya mwili inaimarishwa na vitamini na madini. Kwa hiyo mtu ukikosa vitamini na madini, kinga ya mwili umefanya nini?
Mm. Imeisha.
Umeiharibu. Kwa hiyo wewe ni rahisi kuweza kupata magonjwa ya kuambukiza.
Mm. Mm.
Lakini yale magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, ukila ulaji mbaya na mtindo mbaya wa maisha, unapata magonjwa sio ya kuambukiza kama vile magonjwa ya moyo, kisukari, saratani ambayo sasa hivi yanaongezeka kwa kiwango kikubwa.
Kikubwa.
Kwa hiyo mchongo ni afya yako, zingatia unachokula.
Hatari sana. Lishe. Sawa. Wakati nasubiria simu, naam, namuona mtu hewani. Habari za muda huu, unaitwa nani, unapiga kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Kilimanjaro, Mandi Abdueli Msia.
Jina ni
Mandi Abdueli Msia.
Mage.
Ndiyo, Abdueli Msia.
Karibu Mage kwa swali kutoka Kilimanjaro.
Sasa kama ndio hivyo lishe inatumika hivyo. Je, kama mboga za majani ukiziosha unamwaga makapi, na kabichi mtu anaifanyaje?
Mm.
Wanasema kabichi nayo inaoshwaje sasa?
Cabbage. Nadhani yale yale tu. Au?
Kwa hiyo kabichi mtu akwambia ukatekate, uiandae vizuri,
Mm.
na katika ukuaji wake mnajua
Sijui Bemela unaweza ukamjibu.
Yes, nitamjibu.
inavyojikusanya.
Embu usikate ujibiwe hapo hapo eh?
Ya, kimsingi kama alivyomaliza kuongea dada hapa, utamaduni tuliochukua kuandaa mboga.
Mm. Mm.
Mboga inakatwakatwa vipande vidogo, inaoshwa maji ya kwanza inamwagwa,
Ndio.
Mm.
labda kuondoa michanga, inapigwa maji mengine ya pili yanamwagwa.
Ndio. Ndio.
Ule ukijani unaomwaga ule
Ndio wenyewe.
Ndio.
exactly ndio unakuwa unapoteza lishe.
Sasa yeye anauliza kuhusu cabbage.
Kwa hiyo kabichi hata ilivyoumbwa ilivyotengenezwa, yale kuna majani yale ya kwanza ambayo ya juu kabisa ambayo ndio yana uchafu na nini, yanatolewa yote, yanang'olewa, inabaki ile ya ndani ambayo iko clean, inaoshwa then inakatwa.
Ah. Eh.
Inaweza ikapitishwa kwenye maji mara moja, sio ile kama unafua nguo kuandaa mboga za majani. Hilo ndo shida tuliyokuwa nayo.
Okay. Aha.
Yes. Kwa hiyo mboga ya majani ioshwe kabla haijakatwa katwa vipande vidogo ili kutomwaga ile lishe.
Dadangu Dada Mage umeelewa eh?
Yes. Nimeelewa kwa sababu wanajua wengine, mimi nauliza kwa sababu ya wengine, kuna faida ya wengine.
Mm.
Kama hivi mimi nilikuwa naishi Manyara.
Ata Mm.
Nilikuwa naishi Manyara. Manyara kule huwezi ukimwambia mama wa Kimasai kwamba mboga naosha ndio nikate, anakuambia nikatie afu uoshe.
Mm.
Sasa ni tunapishana nao, ndio maana nikauliza kwa faida ya wengine.
Ndio elimu. Nakushukuru sana dadangu Mage ukiwa hapo Kilimanjaro kwa faida wengine. Asante sana. Naam, nilikuwa nakwambia wakati simu zamiminika. Hebu tupe mlo wa siku nzima, mtu kaamka asikose nini?
Naomba dada alipige dada.
Asubuhi apige mamka zako swali.
Okay. Sawa. Sasa hivi Tanzania tumeenda mbali kidogo, wataalamu wa lishe.
Tuna mwongozo wa taifa wa chakula na ulaji unaitwa Food Based Dietary Guideline.
Labda wakati inakuja tusimpoteze huyu, hiyo tushikilie hapo.
Okay.
Nani kutoka wapi? Karibu.
Hello,
Unaitwa nani, unapiga kutoka wapi?
naitwa Leonardo kutoka Morogoro Ifakara.
Leonard kutoka Morogoro, Ifakara kwenye ubwabwa. Karibu sana.
Nashukuru bwana, huku sisi kwetu huku
Ndio.
changamoto yetu sana sana huku katika lishe, watu wanaleta mazoea mazoea sana sana. Unakuta kwa mfano wakishavuna mpunga huku, unakuta kaya nyingi na familia nyingi zinakula ubwabwa na kambare, mchana ubwabwa kambare, usiku ubwabwa kambare. Yani ni mazoea ambayo yameshika nafasi sana kwenye ukanda huu. Sasa watu kama hawa wanahitaji wapate elimu kama alivyosema dada yangu hapo kwamba elimu inahitajika sana ili watu hawa waweze kuepukana na kutokana na kuachana na huo ujinga wa kukariri chakula.
Kwa hiyo ubwabwa kambale, ubwabwa kambale.
Ubwabwa kambare asubuhi, ubwabwa kambare mchana, akimaliza kidogo anaweka ubwabwa na samaki wengine sio pelele, si lakini inakuwa ni mazoea ubwabwa na kambare.
Hilo
Sasa hiyo ni changamoto kubwa. Elimu inahitajika sana kwenye ukanda wa huku kwetu.
nakushukuru sana ndugu yangu Leonard. Unajua hata kwetu Kilimanjaro sisi na sisi ni ndizi nyama, ndizi nyama utumbo, ndizi. Kwa nadhani ipo kutokana na maeneo, kutokana na maeneo husika, ila twende kwenye mapumziko mafupi sana alafu turejee kumalizia.
Kushiriki kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya EAST Africa TV na majibu utayapata kwenye 5SELEKT na Kipenga Extra.
Tulijitafuta tukajipata, lakini tumbo likatuambia bila wewe hatutoboi.
Kwa kweli.
Sasa kwa kutambua mchango wako kwenye jamii, Mama Lishe imerudi tena kwa msimu mwingine wa 5 mwaka 2024. Mama Lishe wote tukutane tarehe 30 mwezi wa 10 siku ya Jumatano, Mwananyamala, uwanja wa Mwinjuma, mapema kuanzia saa 1 asubuhi. Pale ndipo tutamjua nani mkali wa kupika maandazi. Unachotakiwa wewe ni kuja na vyombo vyako vya kupikia maandazi, mengine yote tuachie sisi. Zawadi kibao kutolewa, ikiwemo viwanja, friza na majiko. Wote mnakaribishwa kushuhudia tukimpa Mama Lishe thamani. Mama Lishe imedhaminiwa na Airtel Tanzania, Mwenda Pole Real Estate Company Limited, Kilimanjaro Institute of Technology and Management, Jarden Home Store na Eco Africa. Haya sasa, njooni tupike maandazi.
Mama Lishe 2024, bila wewe hatutoboi.
Karibu tena. Mtaalamu wetu dada Mwanamvua Zuberi sasa anatupa tuition kidogo. Ukiamka asubuhi mpaka jioni, ndani ya siku utakiwa ukose nini? Labda kama tutapata kamuda atatuambia ndani ya wiki ama ndani ya mwaka usikose nini. Kuna watu hamjawahi kula madafu, unakaa mwaka ujala dafu na kwa ni dhambi kubwa ya dada Mwanamvua.
Okay, tuna mwongozo wa taifa wa chakula na ulaji au Food Based Dietary Guideline ambayo imezinduliwa mwaka jana, na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Afya alikuwa Mheshimiwa Ummy, Waziri wa Afya, yes.
Waziri wa Afya. Naam.
Sasa ule mwongozo unataka mtu kwa siku upate yani mchanganyiko wa vyakula kutoka katika makundi 6. Nikisema makundi 6, kuna kundi la nafaka na ndizi mbichi iko katika kundi moja, Kundi la vyakula vya jamii ya wanyama, kundi la mboga mboga, kundi la matunda, mafuta, na mbegu za mafuta. Yapo makundi sita. Kwa hiyo sio yale makundi sita lazima uyale katika mlo mmoja, lakini yani katika siku nzima uhakikishe angalau umekula chakula kutoka katika makundi yote umeyagusa. Kwa hiyo asubuhi unaweza ukapata chakula kutoka katika makundi mawili, mchana hivyo mpaka ikifika usiku huo umegusa katika makundi yote. Kwa hiyo hata yule ndugu yangu Leonard aliyepiga simu, kula wali na kambare sio kitu kibaya.
Sawa sawa, kule Morogoro naam.
Ehe, kule Morogoro, yes. Lakini hapo walitakiwa achukue angalau hata mchicha, mboga yote inayopatikana, hata mnavu yote inayopatikana, matunda pia. Lakini sio lazima mtu upate nyama au samaki, unaweza ukapata maharage. Kwa hiyo uzuri wa ule mwongozo wa taifa wa chakula na ulaji, kila kitu kina mbadala. Yaani ukikosa hichi unaweza kula hichi.
Wakati unazungumza nataka nikuonyeshe picha za video za chakula pendwa katika miji mbalimbali ukiwemo hapa Dar es Salaam. Mchana wote ule. Unaona, cheki pale. Kile ni kiepe kinakaangwa.
Chips.
Hizo ni vyuku. Unaona vyuku hivyo?
Okay.
Yeah. Pilipili ile kule, mzigo ule pale.
Sasa
Kuna makosa makubwa yanafanyika. Cheki kiuku kilivyonogeshwa pale. Mshikaki wa maana nini fresh.
of course haya ni makosa, lakini kuna kitu ambacho jamii imekisahau sana, mimi natamani nizungumzie. Tuna base katika hivi vyakula hivi hapa, tunavita junk food. Ukiangalia pale hakuna mboga ya majani, hakuna nini. Kwa hiyo tunakosa lile kundi la vitamin na madini. Halipo kabisa, kwa sababu inapatikana kutoka katika mboga mboga na matunda. Kwa hiyo sasa tunahamasisha jamii watumie vyakula vilivyoongezwa virutubishi. Yaani mtu sio kwamba ukila vyakula vilivyoongezwa virutubishi hutaki kula mboga mboga na matunda, lakini angalau inapunguza ule ukasi wa ukali ule wa ukosefu wa vitamin na madini. Mfano sasa hivi tunaongeza vitamin kama hizo folic ambazo ni muhimu kwa mama wajawazito na madini chuma zinaongezwa kwenye unga wa mahindi. Lakini tunaongeza vitamin A kwenye mafuta.
Vipi pale ukiangalia ubwabwa ule nini ukitia vitu mbalimbali. Wengine wanaita mboga saba kama hivyo, vimaini pembeni nini.
Okay.
Mkande kama hilo hapo vile vile. Hapo tunajua tunazungumza na vitu vya kawaida kabisa kwenye jamii zinazotuzunguka. Na mara nyingi hivyo watu wanapiga usiku bwana.
Yeah.
Usiku vitu vya Tanga hivyo hapo, sio ulivyokuwa unaona kutoka Tanga.
Hii ni nini?
Mambo hayo hapo. Kachori na kichwa na kishio marude fulani hivi alafu ile sijui supu ya pweza. Haya, miogo na fish pale. Na kadhalika. Ni vitu vya kawaida kabisa kwenye jamii.
Ni vitu vya kawaida. Tunachokosea ni ule upangaji na kiasi, kipi kiwe kingi, kipi kiwe kidogo.
Kio Aha.
Yeah. Kwa sababu kitu kinachoongeza sana uzito ni hii miogo, wali na nini. Kwa hiyo kimsingi portion yake inatakiwa iwe ndogo kuliko mazoea tuliyokuwa nayo.
Aha.
Utakuta yani 80% ya mlo umeenea ugali, alafu 20% ndio utagawanya kwenye kimboga kidogo na nini.
Kimboga kidogo.
Yes. Kwa hiyo inatakiwa hii portion ipungue, tuwe tuna sehemu ya mboga, matunda nini, ili ule portion ndogo itakayokuwezesha wewe kupata nguvu kufanya shughuli zako, lakini isikufanye wewe kuongeza uzito.
Kuna kabila moja huwa wanasonga ugali mdogo, wanakula ili wapate nguvu ya kusonga ugali mkubwa. Kama ushauri. Sasa labda nina maswali ya papo kwa papo. Naam. Kuna jambo nataka kugusia.
Yes, nitaka nikumbushe. Umenionyesha picha nyingi sana za ugali mkubwa, tena mweupe kama karatasi. Hapo ndo shida kubwa inayokuja. Watu wengi wanapenda unga wa sembe, yani ina maana mahindi yaliyokobolewa. Lishe katika hindi iko kwenye ganda la nje na kwenye kile kiini. Unapokoboa pale kwenye process ya kukoboa mashineni, almost 70% plus unaziacha kwenye maganda, zinapotea katika process ya kurutubisha, ya kukoboa na kusaga. Ndio maana unaweza ukakuta mapanya yanayokaa kwenye mamashine yamenenepa kuliko hata watoto wetu kule.
Mipanya, kwa kweli panya wananenepa.
Au pumba zile tunazopeleka kuwalisha kuku na nguruwe, wamenenepa wale wanyama kuliko hata watoto wetu, kwa sababu sisi tunawapelekea ile sehemu ambayo tumekoboa, wanakula ule weupe wanafurahia, lakini in real sense nutrient tumeziacha Kule kwenye process. Na hiyo ndio inatupeleka kupata ile madhara ya njaa iliyofichika, ile ya kukosa micronutrients alizosema.
Okay. Mhm.
Yani tunaita njaa iliyofichika, hidden hunger, kwamba huwezi kuona tu kwa kawaida kwamba Milton hapa hana lishe ndani.
Ah, okay.
Yes, huwezi kuiona kwa macho.
Mm.
Sasa ndo bahati nzuri nasema tuna technologies na serikali Tanzania tulishaingia kufanya food fortification, kuongeza virutubishi katika unga.
Mm.
Ziko technologies, ziko machineries na tumeiridhia hiyo kuifanya. Lakini watu wengi wanakwepa dona ambayo haijafanywa kukobolewa, wanahitaji unga mweupe, lakini pia hiyo teknolojia haijasambaa vya kutosha kuweza kumfanya kila mtu akapata unga uliokuwa fortified, ulioongeza virutubishi. Kwa hiyo tunaendelea kufanya hichi anachosema dada kwamba pamoja na kupata hiyo menu, lazima uongeze mboga za majani, uongeze matunda ili kupata zile nutrients zote ambazo zinahitajika katika kila mlo unaokula.
Mm. Sawa sawa. Sasa nina maswali mafupi, nataka majibu mafupi sana. Samaki wa kukaanga ama wa kuchemsha kiafya?
Inategemea na uhitaji wa mwili.
Okay.
Kuna mwingine hana shida na mafuta.
Okay.
Mafuta ni muhimu pia katika mwili, yana kazi.
Okay.
Kuna baadhi ya vitamini zinasafirishwa na mafuta, yanaongeza pia nguvu mafuta.
Ah. Ah. Asante.
Yes.
Sawa. Chipsi mayai ni hatari? Ni chipsi mayai ni hatari.
Ni hatari. Chips yani ni hatari kwa sababu kwanza unakula kiasi kikubwa cha energy kuliko unachohitaji.
Mm. Ishia hapo kwenye hatari, twende tu. Kula huku unakunywa maji
Ni sawa, hakuna tatizo.
ni sawa, ya baridi.
Hakuna tatizo.
Hakuna shida.
Hakuna tatizo, yes.
Aha.
Hakuna tatizo. Isipokuwa kwa mtu ambaye aidha ana upungufu, yani ana uzito pungufu, kwa sababu unajua ukinywa maji huku unakula unajaza tumbo. Kwa hiyo ukijaza tumbo utakula chakula kidogo.
Mm. Kidogo.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye anataka kupunguza kiwango cha chakula, anashauriwa ale chakula na maji.
Mm.
Kwa mtu ambaye labda ni mtoto, unataka akue, anahitaji nguvu kwa wingi, usimpe chakula na maji kwa sababu atashiba maji, alafu tumbo itakuwa na nafasi ndogo, hatokula chakula vizuri.
Mm. Ninayo mengi. Kuku wa kienyeji, wa kisasa.
Kwa in terms ya nutrition, wote ni kuku, yote ni nyama na inakupa protini.
Mhm.
Swala la madawa nini, hiyo ni kitu chengine ambayo sio swala la kilishe.
Ah, lakini hizo zote ni nyama.
Yote ni nyama na inakupa protini.
Hata mayai ya kizungu, ya kisasa.
Yote ni mayai yanakupa protini.
Ah.
Swala la madawa na nini, hiyo ni kitu chengine ambacho sio nutrition.
Mm.
Lakini nutrition tunazungumzia masuala ya protini, vitamini na nini, na hayo yanapatikana katika yai la aina yoyote lile.
Mm. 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 Sasa hapa bwana, nimeagizia chipsi vuruga baada ya kipindi. Nashukuru sana. Ninajua muda haujawatosha. Na kama kuna mtu anaweza kadhamini hiki kipindi tuendelee, nifuate kwenye mitandao yangu ya kijamii pale, njoo Facebook, tafuta Samson Charles, Instagram Samson Charles, alafu njoo Messenger tujadili, tuone jinsi gani tutaendeleza. Maswali ni mengi. Kwa niaba ya dada yangu Mwanamvua Zuberi na Milton Biemerwa na Magi kutoka Kilimanjaro na Leonard kutoka Ifakara Morogoro, hatuna la ziada kwa leo. Baki salama.
As I told you kuwa tutakuwa na rapper Stereo Singa Singa, naye amenyosha maelezo kupitia kamera ya E-News ya East Africa TV. Kubwa kuliko kuna mjadala mzito sana unaendelea sasa hivi mitandaoni kuhusiana na muziki wa hip hop. Wapo ambao wanaamini muziki wa hip hop kama umepungua nguvu, ushawishi au hata katika utengenezaji hela, na ndio maana wasanii wengi sasa hivi huu muziki kama wanaupa mgongo hivi, wanahamia zaidi kwenye Bongo Flava. Nimekutana na Stereo, yeye ni rapper na anajua kufanya hizi shughuli za hip hop. Anyoshe maelezo hili ambalo linasemwa kuwa muziki wa hip hop hautengenezi pesa au wasanii wa hip hop hawana hela. Stereo yeye ana comment gani? Huyu hapa anafunguka kupitia E-News ya East Africa TV. Unajua nikikuona ingawa ni miwani mzee wangu, nikikuona Stereo naona hip hop hii hapa. Muziki wa hip hop unatengeneza hoja. Muziki wa hip hop unaaminiwa kwamba unaweza kwenye kuongoza, unaona bana wasanii wa hip hop wanaonekana wanafaa sana. Lakini kama kuna mjadala ambao upo sasa hivi mtandaoni, inasemekana labda hawaonekani kama wasanii wa hip hop wanatengeneza pesa au kufanya sana show. Wewe ni msanii wa hip hop, comment kama hii ikija, what's your comment on that?
Kila mtu ana mawazo yake na kila mtu yuko huru kusema kile anachotaka kusema. Unajua mdomo hatulipii kodi, lakini pia tunatofautiana kwenye mawazo. Mafanikio tunayozungumza inategemea, yani kuna kila mtu anapima mafanikio kwa parameters tofauti tofauti. Kuna mtu mwingine anafikiri kufanikiwa kimuziki ni kufanya shows nyingi, lakini kuna wasanii wamefanya shows nyingi sana ila wanakufa tu njaa.